Hapo kabisa wazalendo wamekuja kuweka kambi yao au kamba yao ili kwamba waweze kuzuia na kufanya uchunguzi kila raia anayepita kwenye frontiere kutoka Burundi kuingia Kongo, kutoka Kongo kuingia Burundi. Kama vile unavyoshuhudia, hii ni kikosi ambayo inaongozwa na Bwana Mika akiwa ni komanda V, amekuja moja kwa moja kupanga wanajeshi na hawa ambao unaona ni wazalendo ambao tayari wamewekwa hapa tangu leo ili kwamba kuzuia waasi wasipate nafasi ya kuchukua Uvira. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, endelea kusikiliza na kutazama televisheni yako La Voix d'Uvira TV. Asante.
Na mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, kama vile kabisa umeshuhudia na unavyoona kwamba tuko pale kwenye frontiere ya Kavimvira ambapo La Voix d'Uvira TV kabisa ilipata nafasi ya kufuatilia kabisa na kujua kile ambacho kinaendelea hapa mjini Uvira. Leo ni tariki 25 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mahali popote ambapo ulipo, tunakuomba ili kwamba uweze kushuhudia hali jinsi ilivyokuwa tangu asubuhi mpaka pale mchana kati mjini Uvira, kwanza pale kilalo cha Mlongo ambapo milio ya risasi ilikwenda kusikika. Tumepata nafasi ya kufanya interview kabisa na baadhi tu ya wazalendo. Tulifanya interview na Makanaki Kasimbira John akiwa ni jemadari. Tumefanya interview pamoja na kiongozi wa wazalendo Samadari Mwami Wembasi. Pia tuliweza kupata kufanya interview na huyu ambaye anaitwa kwa jina la Mika akiwa ni Komanda Ville kwenye kundi la wazalendo. Mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, leo utapata nafasi kabisa ya kushuhudia mwanzo hadi mwisho, na moja kwa moja tulitoka hapa na kwenda pale maeneo ya Kavimvira ambapo tayari kabisa kwenye frontiere ya Kavimvira wazalendo wanaweka kabisa kamba yao kwanza kuchunguza, kukagua kila gari inayotoka Burundi na wajue kinachoingia Burundi na kinachotoka kutoka Kongo kwenda huko Burundi. Haya, nikutakie usikilivu mwema na utazamaji mwema kabisa kwenye vipindi vyetu, pia kwenye taarifa zetu za kila leo kwenye television La Voix d'Uvira. Mimi ni mtangazaji wako Janvier Emmanuel Kaluya, nikikwambia kwamba unapofungua video yetu kabisa moja kwa moja uwe wa kwanza kabisa kujiabone na kulike, pia kukomenti na kupartager kwa wengine, ili nao pia waendelee kunufaika na habari zetu kutoka television La Voix d'Uvira TV. Karibu.
Tulipoteza patriote umoya, mais hatukufurahi, roho inatuluma. Ndio maana tunaamua no tutie hapa licho yetu ya wazalendo, force hapa, compagnie tabakia hapa yetu ya kuangalia nini inapitika mwinchi, paske batu wetuko nao watu wa bamini kesho tuka inchi nakamatiwa bila kuyua. Goma ilikamatiwa mablague za hivi, Bukavu ilikamatiwa mublage, tunabakia na Uvira tu, hata saide Uvira no.
Ukweli ni upi? Walituambia kama walishafika mpaka Mulongwe, walikuwa naenda wapi kabisa kabisa?
Sehemu walikuwa wanaenda walituambia nda kilio, mais tukaconstater kama iko kilio ni infiltration. Tukawaambia nono, mwalikufa c'est un Congolais, c'est un soldat congolais, tutamuzika avec honneur si ba Congolais. Mais bali watu wa kutoka Marwanda barudie na Uganda. Ndio tulibarudisha. Malheureusement palikuwa ka mésentente kidogo entre FARDC na basoda yetu bazalendo, pakakuwa ka échange de tir, basi pe ya soname mwenye alipata ile problème, mais tutashikaza.
Ndio komanda vile, labda nini sasa utapatia wasoda wako kama vile morale, kwa sababu hapa kwenye wanaikala ni nafasi ya kupita kila aina ya kabila. Labda message gani unaweza kuwapatia?
No, hii barrière ya bazalendo hapa haiko juu ya kabila, hatuchuki kabila. Kila yote Kongole ko huru kupita hapa na étranger Murundi, Tanzania, Uganda, bote biko libre. Mais ni ile tu juste contrôler kuyua nini inaingia ya mubaya isitufikie ku chambre. Bana contrôler, banaangalia gari inaingia iko na kitu kibaya gani. Point barre. Haiko barrière ya kabila, haiko ya kutracasser kabila fulani. Ah, no, Murundi tuko naye 100%. Bo Uganda, mu Tanzania tuko naye 100%. Mais banaingia ku ordre, tunajua kama mtu aliingia tatoka. Ile tu.
Tunakushukuru.
Merci.
Mimi Gerald Meshake Radi nashukuru kwa kuwa ambao walikuwa wameingia, wazalendo wote wamejikusanyisha kwa pamoja na wakawarudisha nyuma, na Mungu aliyetuonesha wale watu mu niveau ya Mulongwe na hatukukuwa na kamba yoyote, ni renseignement ya uzalendo tunaiféliciter na wazalendo wote waliowazuia. Mimi shukurani yangu Tunaacha wazalendo frontiere, ni coalition, sio mzalendo wa mtu mmoja, ni kwa jina ya wazalendo wote wenyewe wanapigania province ya Sud Kivu. Mbele nilikuwa mwenyewe, kwa sasa tunakuwa coalition ya province yote mzima ya Sud Kivu, ba resistants wa Sud Kivu. Mimi siko wa kuistaika hapa mvile, coordinateur anajua mimi ni mtu wa kurudi kwenye shamba la vita Kageregere, ndiko vikosi vyangu vilipo, kwenda kufunga njia ya huyo adui mwenyeko hapa Yulu asishuke kuingia hapa Uvira kuye trikasa kuye ba mama zetu na badada zetu, kwa sababu tulishika silaha ni kwa ajili ya patrie, tukufe tukufie nchi. Kwa hiyo tunawasi ambao tumewaacha hapa wacollaborer na FARDC, wacollaborer na polisi nationale, polisi wazalendo na waja batumike kwa usalama, kusikuwe tracasserie yoyote, kwa sababu hii ni douane. Na tunakushukuru jeshi letu la Burundi kwa kuwa linatuappuyer kila siku, na kule milimani kwenye sie tuko, jeshi la Burundi liko kule linatuappuyer kusécurité na kugombania nchi yetu. Sisi tutarudi, ila wanajeshi ambao tunawaacha tunawasi wabakie kwa amani mfrontière, na tunaomba jeshi ya FARDC tunaipenda. Commandant secteur Lumbu ni mzalendo, sisi hatuwezi kupigana na FARDC. Objectif yetu ni kujichanga na FARDC, tufungule RN5 tuingie Bukavu, popote pale adui iko mumilima tumfukuze, ndipo utakapoona kama libération ya Kongo imefanyika. Asante.
Ni jambo sana.
Unaweza kutambulisha?
Mimi ni Samadari Mwami Wembasi, coordinateur provincial wa Wazalendo.
Upo katika baadhi ya watu ambao wako hapa frontière kwa ajili ya kuweka kamba kwa kurenforcer sécurité. Mwanzo wa hii mawazo ilikuwa ni juu ya nini?
Unajua nchi iliingia katika hatari wakati tunaanza kuregrouper Wazalendo twende kusaidia Bukavu. Bukavu ikaanguka, wanajeshi wakakimbia vita, na wakati wanajeshi wa FARDC walikimbia vita, walifanya repli stratégique, ikafikia hapa hapa, hawakusimama, waliendelea mpaka Kalemie. Waliobaki hapa ni wazalendo ambao tumeitisha kwamba vijana tukawahamasisha wasimame wapiganie nchi, maana nchi ni yetu, ndiyo Yerusalemu yetu. Vijana wakasimama, tukapigania nchi na nchi ikaweza kurudia, mainstitution ya l'État FARDC karudia. Na wakati walirudia, ikabidi wafukuze vijana wetu ambao walikuwa wanalinda frontière, wanalinda port, wakawatoa. Basi tukakubali. Lakini sasa tulikuwa surpris leo kuona gari sita ambazo ziko ndani Wanyarwanda eti wanakuya kukilio, na hiyo kilio hatukujua nani alikufa. Wakasema nono, kuko colonel mwenye alikufa kwa ile avion ilifanya crash kwa Kisangani. Aliingia sangapi? Hatukujua. Kumbe aliingiaka ile maiti yake iliingia 22h. Mena tulikuwa surpris, magari inakuwa mlongo. Tukauliza inatoka wapi? Eti ni Wanyarwanda kutoka Rwanda, wengine kutoka Kenya, wengine kutoka Uganda, wanakuya kukilio kumazishi. Tukasema no, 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 no. Tena ile magari ilikuwa suspect, mulikuwa wanaume tu. Tukasema hawa watu ndio kisi waliingiaka tena mu 95. Walikuwa kama bakura rouge, walikuwa kama wanafunzi, walikuwa kama vile waombaji, kumbe ni maadui. Ndio maana tukasema warudie nyuma, tujue hiki kilio ikaenda wapi. Ndio maana uliona wa général wote wakina Makanaki Kasimbira John, Général Meshake, Général Seba, Général Jean Alube, Général Mamadou, Général Makanika, Kajere Kashumba, Général Kamama, Général Namutaga, Général Kuruninga, Général Andabango, wote tukakusanyika kusema ya kwamba hapana, tuwezi kukubali, ni lazima hiyo magari irudie. Na mena mwa ile ma échange kusema tuko tunabishana na FARDC, waingie waingie, wametokea wapi hatujui, wanakuja kilio gani? Ndio ma échange de tir ikaonekana. Tukasema ni ubovu wetu sisi, hatuwezi kupigania nchi na tuache ulinzi kwenye frontière na tuache ulinzi kwenye port. Na mwanajeshi akipigana ni lazima alinde frontière yake, ni lazima alinde kituo cha uhamishaji, yani cha radio, lazima alinde port. Na ndio maana tumeamua sisi kama vijana ambao tumepigania nchi na tuko tunapigania nchi, turudishe wanajeshi hapa kwenye frontière.
Labda message gani sasa unaweza kupatia wakongomani wote kwa ujumla ambao wako nje ya nchi?
Masasi message, ujumbe ambao niweza kutoa mimi kama coordinateur wa Wazalendo Sentinelle de la RDC ni kusema ya kwamba Wanyarwanda wanakuwa wanaprofiter leo, wataandika kwenye mitandao Uvira est tombé, Uvira est tombé. Hiyo ni bongo, hakuna Mnyarwanda mwenye atakanyaga hapa, maana Mungu ametuambia hakuna Mnyarwanda atakamata Uvira. Yale yalipita na wakati.
Tulipigana, tulikuwa na majiwe, tulikuwa na mikuki, tulikuwa na mipanga. Leo tunakuwa na masiraha kama unaona mapika yeme zinayala hapa. S3 anajua. Alors leo hakuna adui ataingia hapa. Wakongomani wafanye makazi yao, wala wasiogope, maana vijana wako imara, wanajua kwamba mission ya vijana wa Rwanda ni kutaka kukamata udongo wa mababu zetu. Wao wa Rwanda ni vijana na sisi ni vijana. Ile yabo ya kusema ngwisi iraza baende Rwanda njo isi iraza yao, baende Uganda njo isi iraza yao. Lakini ile ya kusema wafanye empire hii matusingo tanyi kwa kuconclure Afrika mzima coloniser nous les Bantu, tunasema haitawezekana na haitafanyika. Mena wakongomani mahali walipo wazamirike, waache kujiunga na siasa ya kitusi ya Wanyarwanda, maana ile siasa itawafanya watumwa. Maana wale wakongomani ambao wamekwenda kujiunga na Wanyarwanda wako na njala ya mkichwa na wamaskini wa ubovu wa akili, sababu un patriote, un Congolais, un intellectuel kazi yake ni kulinda raia wake, ni kucréer résistance ya nchi, ni kucréer développement, hapana kuingia mu masiasa ya manégatif. Joseph Kabila Kabange alifanya miaka 18. Huwa nawaambia Wakongomani alisahau nini kwenye utawala wa nchi ya Kongo? Maana nchi ya Kongo ni ngombe ya Wakongomani, kila mmoja anastahili kuikamula, ni ngombe ya baba. Naye alikuwa kwenye madaraka, aliongoza, lazima aachie watu wengine waongoze, maana kwenye mandat yake hakuna mwenye alimkoroga. Hii ya yeye kama sage de la République, père de démocratie, kukuya tena na Wanyarwanda, kukuya kupiganisha nchi, hiyo ndiyo matatizo. Ndio maana vijana wazalendo wamesimama, hatukupata kitu kwa utawala wake, na kwa leo tunamshukuru Rais Tshisekedi wa Tshilombo ambaye ameweza kutukubalia kuwa wazalendo na kuingia rasmi kwenye mwingine na kuweka uhuru ili kwamba tupiganie nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru commandant secteur Général Lumbu ni mzalendo. Tunashukuru commandant région ni mzalendo, maire de la ville ni mzalendo, na hawa wa généraux wote wa wazalendo, kwamba kitu kituwe umoja, Wakongomani tuwe umoja, tupiganie nchi yetu, maana hakuna ambaye atakayeweza kutukomboa. Maana raia isipojikomboa yenyewe watakuwa watumwa wa wale ambao wamekuja kuwamiliki. Hiyo ndiyo ujumbe ninaweza kupana kwa Wakongomani wote kwamba wasapoti kazi ya wazalendo, wasaidie wazalendo, waombee wazalendo ili wapate nguvu ya kuikomboa nchi. Bwana journalist, asante sana.
Tunakushukuru.